Halo, halo, hamjambo? Haya, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama salimini. Haya, nimeona tu kwa vile nazungumzia historia ya maisha yangu, basi kuna mazuri na yenye kufurahisha na yapo pia yenye kusikitisha. Hiyo ni sehemu ya maisha tu, kwa sababu siku zote huwa hazilingani. Leo ngoja niwasimulie tu kisa kilichonipata kabla hakijapoa. Leo ilikuwa ni siku ya Mother's Day hapa Uingereza. Basi nilikuwa na mahali na mnuso wa kwenda kula jioni hii. Nimetoka zangu vizuri huyo nikaenda, lakini mimi huwa na tatizo moja la kusoma zile postcode, kusoma zile address. Ndugu zanguni, mimi lile huwa ni tatizo langu la siku nyingi tangu nije nchi hii. Hata kipindi bado ninafanya kazi, wakati huo kabla mapu hawajaiweka kwenye simu, tulikuwa tunatumia kitabu kinaitwa A to Z. Ilikuwa ni kitabu kina volume tofauti tofauti, kubwa, ya kati, lingine likubwa. Lile walikuwa wanatumia mara nyingi hawa mataxi driver. Basi na mimi nikanunua hiyo A to Z. Siku nikiipata nitawaonyesha. Lakini ilikuwa inanipa shida kuisoma mpaka nijue nako kwenda kufanya kazi. Acha tu. Nikijua shift yangu inaanza saa 8, basi mimi inabidi nifike kwenye kituo pengine hata saa 6. Nitatafuta masaa 2 hata matatu barabarani, nazunguka na kwenda kushoto, narudi kulia, naenda mbele, narudi nyuma, mpaka nikija kufika, nguvu zote zimeshakwisha. Sasa hiyo huwa inanitokea. Siku moja pia nilikuwa naenda kwenye mkutano wa BIVA. Hii ni British HIV AIDS Association. Huo mkutano ulikuwa unafanyikia North London, mimi nakaa South East. Basi nikaenda, nimetembea, nimetembea na hivi nilikuta sasa mimi nikaweka mapu. Kumbe mapu unayoweka mimi ni ile ya waendesha magari. Mimi natakiwa niweke ya waenda kwa miguu. Bwana we, nilizunguka na kilikuwa ni kipindi cha baridi. Nikapigwa baridi nje we, mpaka nikasema tabu ya nini? Acha nirudi nyumbani kwa sababu mpaka muda nitakapofika pale na mkutano umeisha. Nikarudi. Leo tena Mother's Day mnuso nimeukosa kwa sababu tu ya uzembe wa kutokujua kusoma ramani. Ndicho hicho kilichonikosesha mnuso wa leo. Na nilikuwa nimeulamba kama mnavyoniona hapa na scarf Mother's Day shingoni. Ha, acheni tu. Nimezunguka, naenda, ninarudi, ninakwenda, ninarudi, ninapanda, ninashuka. He, sema jamani endeleeni tu na mnuso. Mimi ngoja nirejee tu zangu nyumbani. Kusoma ramani ni kitu cha muhimu sana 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 katika hii nchi ya Uingereza hii. Hili jiji la London hili liko very complicated sana sana. Hata wale ambao wamefika tu wameliona, hata wanaoishi tu hapa wanalijua. Utatembea, utatembea, utafika mbele mara unakuta barabara ziko tano. Mi nimeweka pale tu naona imechora tu hivi 1 minute. 1 minute natembea, 1 minute haiishi. 1 minute natembea, 1 minute haiishi. Hey, jamani, hayo ndo niliona tu kwamba nirudi nije wasimulie yaliyonikuta leo Mother's Day huko nje. Nimerudi sasa hivi niko hapa ndani, nimekaa nimetulia na pinki zangu hapa na hii sikafu yangu tu hii, sasa nifungue tu nitoe, basi nikae mkao wa kula, nitafute kidonge changu nivitulize VVU kabla havijanishambulia. Nikuulize na we mwenzangu unayemeza dawa za VVU, je, umeshameza dozi yako au ndo umeacha unasema utameza kesho, leo umechoka? Nikukumbushe tu kwamba hapana, hakuna kuchoka katika maisha. Chukua dozi, kunywa, acha tuvitulize VVU ili Tusiambukize wengine. Ikifika 2030 tusiwe na maambukizi mapya tena katika familia. Asanteni. Asanteni sana kwa kunishika mkono. Mnaonitazama, mnao subscribe, mnaonipa moyo. Asanteni wote. Sio rahisi kumtaja mmoja mmoja na sio rahisi kumshukuru mmoja mmoja, lakini asanteni sana sana sana. Mnajijua mahali popote pale mlipo. Wale wote ambao mmenishika, mmenipa moyo, mnanipushi kwamba nenda, nenda, niifikie jamii, niwafikie walengwa. Asanteni sana kwa kunipa moyo. Sina cha kuwapa, sina cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu awazidishie. Mungu awape maisha marefu yenye amani, upendo, furaha katika nyuso zenu na amani ya moyo. Msisahau kucomment, msisahau kusubscribe, msisahau kushare zile video za muhimu zile. Hii ya leo hii ni kwa wafani tu wale washirika. Msisahau kulike. Wakati mwingine lazima tuwe tuna chati chati kidogo, tunaburudika burudika kidogo jamani. Ndio hivyo maisha yenyewe ndo haya. Haya. Asanteni, nimeukosa mnuso wa Mother's Day.